Kwa visa vya uhalifu vya makundi ya kigaidi katika kaunti hiyo, kamanda wa polisi wa Nakuru amewaonya wanasiasa ambao anadai kuwa wanasaidia makundi haya kufanya operesheni mbalimbali katika kaunti hiyo, haswa dhidi ya wapinzani wao. Akizungumza baada ya mkutano na wafanyabiashara wa bodaboda, kamanda huyo wa polisi amesema kuwa vitengo vya polisi vimeimarisha usalama ili kuhakikisha kuwa wakazi wanafanya biashara zao kwa utulivu.
Kufuatia kuongezeka kwa operesheni ya makundi ya kigaidi katika kaunti hiyo, kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru amewaonya wanasiasa ambao wanadai kuwa wanasaidia makundi haya kufanya operesheni mbalimbali katika kaunti hiyo, haswa dhidi ya wapinzani wao.
Sana ni kuhamasisha vile tumefanya hapa leo, kuzungumza na vijana ambao sana sana ndio wanachangia pakubwa katika mambo ya kuchafua hiyo amani, na pia tumejipanga, tumeweka mikakati ya kuweza kukabiliana na utovu wa huo usalama kama utakuweko. Tuko na askari wa kutosha na wamepangwa, na hatuoni kama kuna lile ambalo linaweza kufanyika kutupeleka katika hiyo njia, lakini iwepo itafanyika, tumejipanga vile ambavyo tunaweza kukabiliana.
Mbui anasema kuwa tayari wamekamata vikundi kadhaa na wahusika kufikishwa mahakamani, huku akisema kuwa wameanzisha operesheni ili kuhakikisha kuwa magenge yote yanakomeshwa.
Tunamulika na tunajua wachache ambao wanahusika na wengi wako na kesi kotini, zingine ziko hapa, zingine ziko Nakuru, na tutaendelea kwa njia hiyo hiyo mpaka tuhakikisha kwamba kila mtu ametii sheria, na kama kuna mambo wako nao wanafuata tu mkondo wa sheria vile unatakikana kufuatwa.
Akizungumza baada ya mkutano na wafanyabiashara wa bodaboda, kamanda huyo wa polisi amesema kuwa vitengo vya polisi vimeimarisha usalama ili kuhakikisha wakaazi wanafanya biashara zao kwa utulivu. Haya yanajiri baada ya Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC kuorodhesha kaunti ya Nakuru kama mojawapo ya kaunti ambazo ziko na tishio la ghasia haswa wakati wa uchaguzi. Senge Suzy.